Mambo vipi, nakwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS na kwa mara nyingine leo tena niko na, I mean, kwa mara ya kwanza Noxie, kwa sababu tunakutana tunajuana nje ya mambo mengine, lakini kukaa kufanya interview, this is the first time.
Yeah.
Ingawa kwa wewe sio mara ya kwanza kuja hapa.
Yeah, definitely.
Nakumbuka interview yako ulifanya na Sky kipindi kile. It was about vitu gani nakumbuka?
Yeah. Vitu vingine kabisa, different stuff.
Yeah. Mambo vipi?
Safi, how you doing?
You Gucci, you good?
I'm good, I'm good. Yeah.
How you feeling, man? I'm so happy to see you kwanza kwa sababu ya ukuaji wako kwenye muziki.
Oh.
That's the thing.
Oh.
I'm so proud of you kiukweli, namna ambavyo unafanya music and everything.
Yeah. Thank you. Yeah.
Maisha yanaendaje ya muziki?
Well, maisha yanaenda vizuri. I'm so happy to see you kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao umenipa sana motivation.
Thank you. Been there back in the days.
You've been there like back in the days. Cool. I'm so happy kuweza kuwa hapa.
You already know.
I'm doing good.
Yeah.
Yeah.
Hongera kwa wimbo wako mpya Bebe.
Thank you so much.
Tutakuja kuzungumza kuhusu wimbo wako baadaye kidogo, lakini for now to throw back kidogo.
Yeah.
Nakumbuka project yako ya kwanza kuachia ilikuwa ni inaitwa Why You Do Me Like That.
Yeah. Yeah.
Let's talk about mapokezi ya ile kitu na impact ya ile ngoma yako ya kwanza. How do you see or do you rate it?
Well, naweza nikasema ni moja kati ya ngoma ambazo zimenipa reception nzuri sana. Like imenifungulia a lot of doors.
Yeah.
Yeah, nimeweza kufahamiana na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali and most people wengine wame pop up kutaka kufanya kazi na mimi. Ko naweza nikasema ni moja kati ya tracks ambazo actually it's my first track, so ni track ambayo imeweza kufungua a lot of doors kwangu mimi.
Yeah.
So yeah, I'm so happy for that.
Yeah. Na watu wasitaki kuchanganya. Noxie bana anaongea hapa ni msanii, lakini pia ana kofia nyingine ya utangazaji. Ni mtangazaji kama mimi, anafanya kazi Clouds.
Yeah.
Still Clouds, ndio? Kipindi gani ama segment gani?
Yeah, class. The Spark, unaweza ukaniona, lakini pia kuna time nilikuwa Double XL, kuna time nilikuwa Bongo Flava, kuna time nilikuwa On Point.
Okay. Okay. So upo unaingia sehemu nyingi nyingi, vipindi vingi vingi.
Yeah, niko sehemu nyingi nyingi, lakini kwa sasa hivi nimesettle kwenye The Spark kila Ijumaa, yeah.
The Spark. Okay, right. So tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Why You Do Me Like That.
Yeah.
Na kumbuka ilikuwa ni wimbo wa mapenzi, and kwangu mimi nakumbuka mbali na kwamba ni project yako ya kwanza, like kwa mtu ambaye alikuwa akikusikia kwa mara ya kwanza huwezi ukasema kwamba huyu ni Noxie anatoa ngoma yake ya kwanza.
Yeah.
Kwa sisi ambao tunakufahamu, we know umekuwa unafanya kwa muda mrefu, lakini kwa mtu ambaye mpya anakusikia anaweza akafikiri una experience ya muda mrefu sana kwenye game na nini.
Oh. Yeah.
Na talent wise, no doubt, nakwambiaga siku zote kwamba you're so talented, man.
Thank you.
Niambie, umeshazungumza kuhusiana na impact, like watu ambao umekutana nao wamekupatia, I mean wamekuambia chochote kuhusiana na track yako ya kwanza, like comments zilikuwaje?
Well, comments zilikuwa nzuri, lakini sio zote zilikuwa nzuri.
All right.
Watu ambao nimekutana nao mostly naona hatukuweza kushare vision moja.
Yeah.
Yeah, unakuta mtu anataka kufanya kazi na wewe lakini anasema una kipaji kikubwa, lakini mimi nataka bwana ufanye kitu hichi, nikubadilishe kidogo.
Wanataka waanze kuimba za Uswahilini zile.
Tusitaje, lakini sio kwamba ni mbaya.
No, come on, don't, usiogope. Yeah.
Yeah.
Iko hivi, watu nawaambiaga siku zote kila mtu ana focus kwenye, I mean ana plani zake kwenye game ya muziki.
Yeah, definitely, yeah.
Yeah, kwa hiyo
So unakuta mtu yani anakuondoa kabisa kwenye ramani ambayo umeichora.
yeah.
Kwao unakuta like me sasa hivi I'm an independent artist.
Okay.
Sina label, sina management yote kubwa inanisimamia.
Ushaacha kufanya kazi kwa Hermy B? I mean, nilikuwa nasikia kipindi fulani mna record na Hermy B.
Oh, ouch.
Ilishaje?
Yeah, actually nilikuwa nafanya kazi kwa Mibio for a long time actually.
Yeah.
4 years I can say.
Okay.
Yeah, lakini kwa sasa hivi tume
Okay.
yeah, mambo.
So una push mwenyewe sasa hivi.
Yeah, sasa hivi napush mwenyewe, naona like kuna wasanii wengi ambao wanafanya hivyo and wanaenda, so why not?
Yeah.
Yeah, definitely. Unakuta yani the thing ambacho sikitaki, Chris, ni kwamba kubadilishwa. Like mi ni mtu ambaye nina vision zangu, I know what I want, and nikikutana na mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi, awe anataka kuki expand au kukiboresha zaidi kile ambacho mimi nakiwaza, lakini sio like you have to do this, you have to dress like somebody, uvae kama mtu fulani, sijui Ira, I don't know, a lot of things, yani it's crazy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, cool.
Okay. Nafahamu ni rapper pia wewe.
Yeah.
Na moja ya nyimbo ambazo nilizitegemea ungezitoa project zako za kuanzia, nilikuwa na expect ungechana vibaya mno, but umeni surprise kuona unaimba, which najua unaimba pia.
Woo. Yeah. Yeah.
Kwa nini imebadilika hivi? Ama maybe in the future utaweza kuja na rap song?
Napenda hip hop, but naona haina hela.
Okay.
Truth be told, no lie, man. No lie na hela.
Okay.
Kweli, kwa sababu nikiangalia hata fursa za huko nje, I believe kwamba kuna nafasi nyingi sana kwa mtu ambaye anaimba kuliko anayechana.
Yeah.
Nisiwe muongo kwa kweli, mimi nimefanya hip hop sana, lakini haijawahi kutokea like na ngoma zote za hip hop ambazo nimezifanya, hata mtu akaisikia studio bahati mbaya akasema, "Yo Noxie, nakuhitaji ufanye kitu fulani au uwe sehemu fulani au nikusimamia," yani sijaona ile impact ambayo imeniletea. So I was like, labda I don't know how to rap.
Hip hop imekuwa kama ngumu kukufungulia milango.
Imekuwa ngumu kwa sababu unajua hip hop labda uchane Kiswahili kwa bongo bongo, lakini utokee manzi, hata kama unachana kama Nicki kwa Kiingereza kwa bongo, people won't get that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so hip hop bado hatujajua formula yake, like what should we do ili iweze kufika huko kwenye ma Grammy, ma MTV.
Yeah.
We don't know how to do that yet.
Okay.
So naona bora ni stick to huko kwenye
Yeah. Fid Q kwenye remix ya Big Man alikuchukua wewe pia na rappers wengine wengi sana, wasanii wengine wengi sana walishirikishwa.
Yeah.
Ilitokeaje hiyo na ilikuwaje mka link up na Fid?
Well, issue Fid is crazy, man, because me Fid sikuwahi kukutana naye, sikuwahi kuwa karibu naye anyhow. I was just a fan wa Fid.
Yeah.
But ilitokea tu nimekaa ofisini siku nasikia radio kwenye kipindi cha Double XL ananizungumzia kwamba ananikubali, I do good music.
Okay.
I was surprised, nikasema OMG, yani I was crazy.
Yani hiyo ni legend wa muziki wa hip hop Tanzania anaongea.
Yeah.
That's a big thing.
It was a big thing sana kwangu mimi. So ikatokea tu like 2 days later akamcheki mtu wangu wa karibu akasema, "I want Noxie awepo kwenye remix ya Big Man."
Yeah.
Mi nilihisi ni utani, and truth be told, sikumcheki Fid.
Oh.
Sikumcheki Fid 'cause nilihisi ni utani, yani sikuamini.
Uliogopa au ilikuwa ni nini?
Kwa I was like, okay, mi sitaki kumcheck kwa sababu I know it's a joke.
Okay. Yeah.
But hakuacha kunitafuta, ikapita kama wiki tena, akamshtua kama, "Mimi naomba namba ya Noxie nimcheki mwenyewe."
Okay.
You never believe it, man. Alinicheck me mwenyewe and I didn't believe it. Like, OMG, Fid is checking on me. Ko tukapanga date, tukaenda studio, tukafanya, and kitu cha kwanza alichoniambia, "Noxie, sitaki uchane kwenye hii ngoma, nataka uimbe.
Okay.
I believe kwamba unaweza kuimba kuliko kuchana." Mimi nilikuwa nishaandaa verse ya kuchana for real, but akaniambia niimbe.
Oh.
So at the end of the day we created that thing, that magic. So Fid, I respect him so much, I love him so much. Na nahisi nikiandika kitabu cha watu ambao wamecontribute a lot in my life, in my game, I think Fid, he'll be in the top 3 or 5.
Yeah. Kabisa, kwa sababu sio rahisi, wewe ni underground, lakini kwa level ya usanii wa Fid, ya mambo ambayo amefanya kwenye industry, kukuamini kukuweka kwenye remix sio jambo rahisi hata kidogo, you know that.
Yeah. Yo, yani you won't believe it. And issue nzima pia yeye tu kunitafuta, it was big for me.
Yeah.
'Cause imagine ana watu wangapi labda wanamcheck au labda yani ana kazi ngapi za kufanya mpaka anicheck mimi. So nilichukulia kama kitu positive sana.
Yeah.
I was like, Noxie, woof, so mchezo.
Sio mchezo. Najua studio pia haikuwa rahisi kwa sababu unakutana na Fid kwa mara ya kwanza and then kama uliandikia verse studio, najua kuna hiyo kuwa na hofu, nervous kidogo.
Yeah. Yeah.
Like how was it? Ilikuwaje vibe ya studio wakati mna record?
Actually, it was fun. It was fun.
Okay.
Alafu kulikuwa kuna watu wengi kulikuwa kuna, it was like a party, kuna drinks, nyama choma, tukakaribishwa. Yani, oh sorry. Yani ilikuwa ni a lot of activities zinaendelea.
Yeah.
Kwa tukafika pale watu ni wengi. I'm scared as F. Yani sielewi hata nafanyeje. Kwa nikaandika tu verse yangu pale. Good thing ni kwamba I love writing. Kwa writing ni kitu ambacho hata nikiwa nervous vipi lazima tu nikiandike.
Okay.
So nikaandika verse, nikaingiza. At first sikuikubali kabisa. I was like, ngoja nifute tena, but producer akaniambia, "No, weka hiyo hiyo." Kwa at the end of the day tukatengeneza ngoma.
Okay. Ile ndio ikapita.
Ile ndio ikapita.
Verse kali sana.
Yeah.
I'm just wondering kwa nini hata ulikataa ama ndo ile kutokujiamini sometimes.
I don't know, man. You know, Fid makes you feel that way. Yani ukifanya kazi na yeye, like this guy is a legend. Kwa you have to do kitu ambacho kipo perfect, atakipenda, like atakipenda au hatakipenda.
Yeah.
Kwa I was nervous, but yeah.
Yeah. Na baada ya pale Fid ndio pia alikupa shout out. Alikuwa anawapa shout out wale wote ambao wamewashirikisha.
Yeah.
Nawe pia alikutaja na nini. Akaelezea pia kwamba ni mnoma, like no future ya game ya Tanzania kwenda international na nini. Ilikuwa na maana gani ile post yake kwako?
Ilikuwa na maana kubwa sana, lakini you know, I've always had insecurities. Mi ni mtu ambaye waga sijawahi kujiamini kwamba najua kuimba.
Yeah. Okay.
Yani I'm just doing it, lakini sijawahi kwa kuamini like, okay, you are that good, unajua. Kwa alivyo post vile, I was like, kumbe kuna watu wananifikiria hivi, ingawa Mimi mwenyewe najiona najichukulia tu poa, yani kwamba naimba tu yani, which is wrong.
Wewe unajichukulia poa. That's wrong.
But at the end of the day sio kitu kizuri pia kujichukulia that high kwamba mi najua basi mi najua, kwa sababu itakupa a big head, alafu at the end of the day utakuta hautoki, alafu utapata stress kwamba ah, watu wameniambia mi najua, lakini kwa nini mi sitoki?
Yeah. Yeah.
Because umeshajiwekea ile mentality kwamba mi I'm big, mi najua, I'm better than anybody. Ko I don't have that, and I think ni kitu kizuri kutokuwa na hiyo kitu I mean inferior, right?
Yeah.
Or is it?
Yeah. So, kwa muda mfupi sana kuna some things zimeshatokea kwenye career yako, naweza kusema hivyo.
Yeah.
Unaona ina kadri siku zinavyozidi kwenda, milango ya kufunguliwa kwa maana opportunities za watu kukusupport inaongezeka ama inakuwaje?
Yes, yes and yes. Lakini labda tu niseme opportunities au milango ambayo inafunguka, naweza nikasema ni more ya watu wa sehemu nyingine ambao sio hapa,
Okay. Nje ya Tanzania.
nje ya Tanzania.
Okay, tell me about it.
Yeah, unakuta like mtu wa nje anakudm like, "Wow, unafanya mziki mzuri, lakini hautufikii inavyopaswa. Oh wow, you're doing good." Unajua, like wanakuwa wanakuelewa zaidi kuliko watu wa hapa. I think maybe kwa sababu ya lugha pia inachangia, labda watu wanakuwa hawaelewi sana lugha Kiingereza, lakini mi I don't think hiyo ni sababu, kwa sababu ngoma kama ya Despacito unakuta mtu anaimba like hawajui hata kimeimba lugha gani.
Yeah. Yes. Na wajui hata kimeimba lugha gani.
It's one of the biggest tracks.
Yeah.
Ko I feel maybe ni mazoea tu ya kwamba tumeuzoea mziki wa aina fulani, basi tuna stick nao huo huo.
Na ukisema hivyo nyimbo za Kiingereza pia zina hit hapa Tanzania, so
I know, right? Ukipita like Friday yoyote, take your time, pita kwenye hizi clubs au sehemu za starehe, utakuta like 99% ni ngoma za nje ndo zinapigwa. Utakuta Chris anapigwa, utakuta Chloe anapigwa. So I think ni sisi tu kwamba tumesheka ile mentality that lazima uimbe Kiswahili ndo utoboe upate soko la Bongo, which is crazy.
Yeah.
If that's the thing, me actually I'm willing to take the risk. Yani me I'm all down. Hata ikinichukua miaka 100, miaka 10, lakini mi nitafanya kile ambacho nakiamini.
Okay. You'll make it. I believe that.
Amen. Thank you.
Yeah. So let's talk about Bebe, ngoma mpya.
Okay. Yeah.
Niambie kwanza kuhusiana na hii sound ambayo nimeisikia kwenye Bebe.
Well, Bebe, kwanza hii beat ilitakiwa kuwa ya Ben Pol.
Okay.
Yeah.
Ameproduce nani?
Taz.
Okay.
Yeah, hii beat wakati ananiplay aliniambia hii beat ilitakiwa kuwa ya Ben Pol. Kwa hiyo please, naomba uitendee haki.
Ufanye unyama.
Ufanye unyama. I was like, oh, MG. So wakati anaiplay nikahisi kwamba ni kama amapiano fulani, sikuifeel sana because me I don't like amapiano that much. Kwa hiyo ikafika tu nikakaa nayo for like, I don't know, 20 minutes, nikapata vibe and then nikafikiria tu bebe bebe, yani hivyo nikaroll nayo like that.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So hakuna inspiration yoyote, ni just ni vibes.
Ah, kiukweli Chris, I don't think there's any inspiration for my music. I don't know. Yani nafanya tu kiukweli.
Okay.
Sikagi kuwaza like, okay, labda kuna mtoto wa mtu nampenda namwimbia. No, I'm sorry. I love you, but no. Sio, yani hamna inspiration ya namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Imetoka sasa hivi nadhani na siku ngapi? Bado hata wiki mbili haina, maybe.
Yeah, almost like siku 3 hivi au 2 days.
Yeah, haina muda mrefu. Ni audio peke yake na video.
Audio na video. Yeah.
Sawa. Niambie kuhusiana na like unajua sasa hivi muziki umekuwa kama unavyosema competition ni kubwa.
Yeah.
Na sometimes wasanii ambao nyinyi wadogo mnaoanza nafasi kidogo zinakuwa ni challenge.
Definitely.
Yeah, wewe sasa hivi upo kwenye media. Clouds pale najua naona pia wanakusupport, you know.
Yeah, sana sana.
Inakurahisishia nini kwenye muziki wako, like kuwa around watu wa media kama hivi, like you can reach out to mtu yoyote wa media sasa hivi akakupatia interview, like is it making the way easier wewe kupromote muziki wako ama unaionaje?
I have to say it's 60, 60, 60, 60, 40, I think nahisi kwa sababu media ina play part kubwa sana sana, inanisupport sana, lakini ukweli pia ni kwamba hata kwenye digital platforms huko nako mtu inabidi uweke nguvu zaidi.
Yeah.
Yani media ndio inakupush kwa namna yake, watu wanakufahamu kuna mtu anaitwa Noxie, lakini kwenye digital platforms inakuwa bado ni ngumu.
Yeah.
Kwa mfano labda sehemu kama Spotify, unakuta like mostly Watanzania wengi hawatumii Spotify, unakuta ni just other places.
Yeah.
Kwa hiyo hata nikisema nifanye media tour Tanzania nzima, bado sijafikia ile audience ya kule as it is. But media ina contribution yake, but I think kwamba Hata mtu ukipata like media za nje huko pia inakuwa unyama zaidi.
Okay.
But Clouds, oh my gosh, Clouds imekuwa ikinisupport sana. Like my first performance niliweza kuperform, walinipa nafasi, Malkia wa Nguvu, and yeah, they are my family kiukweli.
Okay.
Yeah.
Katika list ya watu ambao uligusiwa na kucheck na nini, ni mashabiki tu ama kuna wengine wana deal na music?
Ni mashabiki wengine, like their producers. Yeah.
Haujapata mtu wa kufanya naye kazi nje, maybe say the producer or what?
Nimefanya kazi na this guy kutokea Nigeria.
Okay.
Yeah, ni producer lakini pia ni artist. Yeye alipata nafasi ya kuja hapa kabisa. Kwa tuka link up, tukafanya kazi. So I think the track maybe itatoka soon. I don't know mipango yake, but tumeshafanya tracks ya kwake.
Oh, okay. Ni ngoma ya kwake. Okay.
Lakini pia kuna producer kutokea Nigeria ambaye pia niko in contact naye, alinicheki. So I think ningekuwa na investment nzuri, ningekuwa naweza kufanya movement za kwenda huko kurecord, kufanya collab. So issue nzima ni just investment, ku travel around maybe inakuwa ngumu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So mtu kama sasa hivi anataka kuwekeza kwenye talent yako, unafikiri ni kitu gani ambacho unatamani afanye?
Akiongeze hela.
Okay.
Bring the money. Definitely, because tusiongopee, mziki wa sasa hivi ni hela, promotion ni hela, branding ni hela, movement hizi ndogo ndogo ni hela, everything is money.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata mtu ambaye ana invest kiasi kikubwa cha hela, inakuwa rahisi mtu kufanya vitu vikubwa zaidi. We see other artists wenye labels kubwa, Ira, we see wakina Crayon, they have big labels.
Yeah.
Kwa hiyo wanapata ile support kubwa. Kwa mtu ukiwa huna hela alafu unafanya mziki ili upate hela, that's really hard, man.
Mtihani sana.
Mtihani sana.
Sasa hivi unaingia kwenye mfuko wako, like everything unafanya ndio hivyo, donation za washikaji na nini, maisha yaende.
Kila kitu ni mimi.
Okay.
And I'm proud of it. Kwa sababu ikifika huko mbele, like niko nafanya kazi na mtu, nitakuwa najua like chocho zote nimepita wapi.
You need to be. Yeah.
Like you can't steal from me. Huwezi kuniibia.
Yeah.
Yeah, that's it.
So ongea na mashabiki sasa hivi wanaokutazama. Bebe inapatikana wapi? Najua YouTube pia ipo, lakini kuna platform zingine ambazo kwa pengine umeiweka.
Yeah.
And by the way, nitaweka link hapa kwenye description kwa watu wa YouTube, hiyo rahisi kabisa kwenda kutazama wimbo wake direct YouTube.
Yeah.
So kwenye interview hii hapa kwenye description chini utakutana na link ya YouTube. Wewe ambie tu platform nyingine kama upo Spotify pia kwa maana ya audio.
Yeah, ngoma ipo everywhere, Audiomack, Spotify, Boomplay, everywhere, kila sehemu. YouTube unaipata, video yake Bebe ipo YouTube, tumetoa fresh from the market. Kwa hiyo nendeni mkasubscribe, mkafollow, mkalike, mnisupport na kazi ya kufanya mjini jamani.
Muziki ndo kazi yako.
Na utangazaji, okay?
Yeah.
Yeah, so I love you guys so much. Na kingine, mkubali sound ambayo naifanya. Like comments za kusema kwamba nifanye Kiswahili kweli zinanikera sana.
Kiswahili. Sasa wote mkiimba Kiswahili, nani atafanya hii, you know?
Zinanikera.
I mean, kuna siku moja nilikuwa nakwambia, nakumbuka ushawahi kunipigia unaniambiaga sana hizo mambo. Nakwambiaga hivi kwamba siku zote fanya kile ambacho unakiamini unakiweza kukifanya vizuri.
Yeah.
Unanielewa? Usi change vision yako kutokana na watu wanasema nini. You understand? As long as unaamini, fanya kwa ubora hicho ambacho unakiamini. Wapo watu ambao wata push na kuona impact ya hicho ambacho unakifanya, right?
Definitely. Yeah. Inakata sana Chris, kwa sababu unakuta kuna, mimi nawafahamu wasanii wengi wakali wanaimba sound tofauti. Sasa hivi wamebadilika, like they are diverting kabisa, wanaimba ya okay, wamerudi huko nyuma, which is not bad, but yani unaona kabisa huyu sio kwepesi nako pia, lakini unaona kabisa huyu akikaza, yani huyu tunamuona kule kabisa anashindana na kina Rema, tunamuona kabisa, lakini naye ameshapelekwa na upepo.
Wamerudi huko nyumbani. Okay. Lakini nyumbani pia sio kwepesi, yani sio rahisi kihivyo. Yeah.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho na ki avoid sana ni kupelekwa na upepo.
Okay.
That is why sometimes mimi ni mtu wa kujifungia sana, kwa sababu unakuta like nikisema nitoke toke sana, lazima tu nitakutana na hizo mambo za kuni divert, like
Okay. Watu wataanza kukushawishi sana.
yeah, advice zitakuwa nyingi. So sometimes kwa mtu ambaye labda anafanya aina ya muziki tofauti, kama unaona utabadilishwa mawazo, utakatishwa tamaa, just lock yourself inside, usitoke, kaa ndani.
Zitakuwa nyingi. Okay.
Yeah, jifungie tu.
Yeah.
Ukitoka ya show, nenda kwenye show, appearance, make an appearance, interview hivyo, lakini usikubali ushauri wa kila mtu, because you never know your destiny.
That's right.
Yeah.
It's just a matter of time, ndo kitu ambacho nakiamini kwako wewe, kufika kule ambako nakutamani. I can see the future is bright, honestly.
I know. I feel that, like, but even if it doesn't happen, Chris, I don't know, but it will happen.
It will happen. It will happen.
Now this is the Noxie who calls you know I'm talking about.
I know. I know.
Yani hata kama ikitokea namna fulani, lakini kuna, okay, labda nitoe testimonial.
Yeah.
Kuna mabinti kama wawili kama sio watatu wananitumiaga DM, Wananiambia, "Noxie, sisi tunapenda sana unachokifanya."
Okay. Au ni mashabiki tu?
Yeah.
Okay.
Na sisi tunafanya mziki huo huo, lakini unajua ni ngumu, watu wanakatisha tamaa, but tukikuwa unafanya hivyo kidogo inatupa encouragement. Kwa kuona tu hivyo kwamba kuna watu like wanakuwa encouraged kwamba okay, basi Noxie did it, basi I think we can all do it, yani, cause unakuta man mtu anakuambia like walianza na Vikenzo kuimba Kiingereza, wakabadilika.
Wakabadilika.
Alianza Vanessa akabadilika, alianza Rosa Ree akabadilika. Who are you, my friend? You have to do that. So I'm like, ah, man, hivyo ndo vitu ambavyo vinakata, lakini anyway, let's just enjoy good music.
Amini unachokiamini, au sio?
Amini unachokiamini, that's the thing.
That's right. Instagram unatumia Noxie, watajie hapa. Kuna mtu anapenda kufollow maybe.
Instagram, Twitter, kila sehemu ni Noxie Bailey, Noxiebelly, Noxie Bailey.
Okay.
Yeah.
That's right. Naitwa Noxie Bailey, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. Nimekuambia wimbo wake nimekuwekea hapo chini kwenye description, so nenda ka support muziki wake anaofanya kwa kuangalia video kupitia link hii, lakini pia ameshakutajia platform ambazo wimbo huu unapatikana kwa maana audios, kama uko Spotify na platform nyingine, make sure unakwenda huko kusikiliza and make this song kwenye, I mean, ikae kwenye playlist yako. I think itakuwa ni kitu kizuri sana kusupport hiki ambacho anakifanya.
Yeah.
See you guys next time.